Asante sana. Bado tuko wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Bunge. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa Mbulu Vijijini, naomba swali lao namba 155 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Kandege, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwenye kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano aliahidi kuboresha barabara za mji mdogo wa Haydom na mji mdogo wa Dongobesh kwa kujenga barabara za miji hiyo kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, makisio ya shilingi bilioni 3.2 ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami nyepesi kwa urefu wa kilomita 4 katika mji mdogo wa Haydom yaliwasilishwa kwa mtendaji mkuu wa TARURA kwa barua yenye kumbukumbu namba C 32 267 mkwaju 01 mkwaju 05 ya tarehe 9 mwezi wa 3 2018. Makisio yamemfikia mtendaji mkuu wa TARURA kipindi ambacho tayari bajeti ya mwaka wa fedha 2018/19 ilishaandaliwa na kwa sababu hiyo fedha hizo zitaombwa katika bajeti zijazo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2018/19 Halmashauri ya Wilaya Mbulu kupitia TARURA imetengewa shilingi milioni 714.9 za matengenezo ya barabara. Aidha, katika kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais za ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, serikali inaelekeza TARURA katika kila halmashauri kutenga fedha kwenye bajeti zake za kila mwaka ili ahadi hizo ziweze kutekelezwa kwa wakati.
Mheshimiwa Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa sasa, kwanza nishukuru wametenga bilioni 3.2. Kwa kuwa barabara zilizoahidiwa zina urefu wa kilomita 7.5 jumla, na sasa wametenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami kwa kilomita 4. Je, lini sasa mnaweza kutenga kwa kilomita 4.3 zilizobakia? Lakini swali langu la msingi niliuliza kwamba lini inakwenda kujengwa. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza kuthibitisha kwamba ni lini hasa kweli barabara hii itaanza kujengwa?
Majibu mafupi kwa swali hilo la ni lini. Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Spika, naomba kabla ya kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Flatei Massay, nichukue fursa hii kwanza kumpongeza kwa jinsi ambavyo amekuwa akipigania maendeleo ya jimbo lake na wilaya Mbulu kwa ujumla wake. Kama ambavyo nimetoa majibu katika jibu langu la msingi, nimeelekeza kwamba wakati wanawasilisha bajeti yenye thamani ya shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya hizo kilomita 4, tayari mchakato wa bajeti ulikuwa ushakamilika, na hivyo tumewaelekeza kwamba katika bajeti inayokuja wahakikishe TARURA wanatenga kiasi cha fedha za kutosha ili kuhakikisha kwamba ahadi za Mheshimiwa Rais zinatekelezwa. Kwa hiyo ni azma ya serikali, na kwa kadri bajeti itavyokuwa imeruhusu ahadi za Mheshimiwa Rais, na kwa sababu ziko katika uratibu maalum, tutahakikisha tunajenga. Na kimsingi sio Mbulu peke yake, kwa maana ni pamoja na Dongobesh ambayo nayo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Nayo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kadri bajeti itakavyoruhusu tutahakikisha kwamba na eneo hilo nalo linajengwa kwa kiwango cha lami.